Juzi kati tulizungumza story kuhusiana na S2kizzy, kile ambacho alikuwa amekiandika kupitia page yake ya Instagram kuhusiana na upande wa production.
Wewe
Sasa ni mara chache sana kuona msanii au producer mwingine kumsifia producer mwenzie hata kama ni kweli amezidiwa kiwezo. Producer mkongwe hapa namzungumzia Dupi ambaye ni hitmaker wa ngoma ya Kidawa, Mr Christmas pamoja na nyingine nyingi. Ameibuka na kumkingia kifua producer S2kizzy mara baada ya kudai yeye ndio producer bora kuwahi kutokea East Africa kwenye kutoa hit ambazo ni international. Ulikuwa ni mjadala mkubwa sana, ukiangalia, ukienda kwenye comment section utakuwa unaelewa kitu gani ambacho nazungumzia.
Oh yeah. Eh, kimechafuka. Kimechafuka sana.
So tuko na Dupi right now kwenye Nosebit.
Unajua watu hisia.
Ndio hisia.
Hisia za nini na mtu?
Nadhani iko wazi na inajieleza. Tumeona kama tukizungumzia hits au producer ambaye ana ngoma nyingi sana ambaye anafanya vizuri ambapo kila sehemu unayopita unamsikia sasa hivi. Kwa kiasi kikubwa nadhani ni S2kizzy. Sidhani kama kuna producer ambaye anamzidi S2kizzy kwa kutrend sasa hivi. Kifupi ni wakati wake huu. Tukisema tukija kwenye ile swala la kwamba the numbers don't lie. Nadhani kama sikosei mwaka juzi 2023 ni producer ambaye alikuwa na hits karibu ya 30 na kitu ambazo zilikuwa zinafanya vizuri nchi nzima, au sio, pamoja na mashariki, Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo kwa asilimia 100 anachozungumza nadhani yuko sahihi, na watu kuichukulia kwamba mtu anajivuna na nini, nadhani haki yake, kwa sababu huwezi jua watu wametokea wapi. Watu wana hustle, unajua wamehustle mpaka kufikia mafanikio aliyowafikia, huwezi jua amepitia vitu vingapi. So mi naweza nikamuunga mkono kwa kile anachokisema, he's doing good. Kama kuna mtu ambaye anahisi amefanya vitu vingi kwa kipindi hichi kushinda yeye na kupingana na kauli yake, anaweza akatoka upfront akazungumza, lakini.
Wasafi Soap, usafi kama wote.